Ndugu zangu, mimi kazi yangu ni moja, nimekuja kufungua kituo, lakini nina historia ya eneo hili. Ujanja wangu wote umeanzia polisi Kawe. Pale Kawe ndio nilikuwa CID in charge wakati huo na nyota moja. Kwa hiyo haya maeneo mimi nayafahamu. Nafahamu sana, nilikuwa nakimbizana sana na Beach Boys wakati huo. Kitasaidia badala ya mtu kwenda Kawe, kwenda Tegeta, kwenda Mbweni, kituo hiki kitasaidia kupunguza hayo mambo. Lakini jambo kubwa, kamanda wa polisi Kinondoni, ni kuhakikisha kwamba kituo hiki kiwepo kwa faida ya Watanzania. Kituo hiki kisiwe kero kwa Watanzania. Kituo hiki kiwasaidie Watanzania. Na maelekezo yangu wanasema kitumike zaidi kwa ajili ya kutoa elimu. Najua vijana wetu wengi wa bodaboda wanaleta watu maeneo haya kwa ajili ya kupumzika, kwa ajili ya kufurahia maisha. Nisingependa iwe ni kero kwa bodaboda. Unapovunja sheria, wageni wanapokuja wanaona umevunja sheria, la kwanza ni kwamba unatia aibu wa Tanzania, lakini la pili unadhalilisha jeshi la polisi kuonyesha kwamba hatutimizi wajibu wetu. Na kwa sababu mnanipenda sana, mnanidhalilisha hata mimi IGP wenu. Sawa sawa? Sasa kutonidhalilisha mimi, kutodhalilisha jeshi na kutodhalilisha Watanzania, ni lazima tufate sheria zinasema nini. Sawa sawa ndugu zangu? Na lazima sisi ni kitu kimoja. Kituo cha polisi kimejengwa na ndugu yetu meneja wa Ramada, lakini kwa ajili ya Watanzania. Akienda kwao anakiacha kituo. Sawa sawa. Kwa hiyo ninachowaomba ndugu zangu, kituo hiki tukiheshimu na tukitumie vizuri. Lakini malizie kwa kusema, Kamanda Kinondoni, kituo kina thamani sana kwenye maeneo yako. Hiki kituo kifanye kazi masaa 24. Kwa sababu changamoto tulizonazo kule Msumbiji, watu wanaweza kupitia maeneo haya. Haya maeneo ni very strategic, mtu anaweza kupita akafanya mambo ya hovyo, kwa lazima akifanye masaa 24. La kwanza. Lakini la pili, tafuteni IR. Tafuteni IR, nataka kiwe na IR kwa maana kwamba wapelelezi wawe hapa, traffic wawe hapa, operation wawe hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kazi za polisi zinakwenda vizuri. Naomba makofi.
Kwenye tight schedule yako hiyo umetoa muda, hatimaye tuko pamoja muda huu. Afande, nichukue fursa hii kabla ya kumkaribisha Afande Zonal Police Commander kama Regional Police Commander eneo la Kinondoni, kutoa shukrani zangu za dhati kwa wadau hawa ambao wametuwezesha leo hatimaye tunakuja kufungua jengo hili. 25 million kama alivyosema si hela ndogo, plus 2.9 ya hii box ambayo tunaiona mbele yetu. Hakika nitoe shukrani zangu za dhati kwa wadau hawa, kwani wameona lile swala la usalama kwanza ni jambo ambalo ni first priority na mambo mengine yanafuata baadaye, kwa sababu ukiwa mfanya biashara kama eneo haliko salama, maana yake ni kwamba hakuna ambacho kitafanyika eneo ambalo unafanyia biashara. Kwa hiyo niwaombe wadau wengine pale ambapo wanapata nafasi ya kufikiria swala la usalama walifikirie likiwa katika nafasi ya kwanza. Lakini sisi afande, niseme tu kwamba tunatekeleza maelekezo yako kwenye swala zima la ulinzi shirikishi. Ulinzi shirikishi upo kwenye Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo mwananchi huyu ametekeleza jukumu la kisheria la katiba ambalo limeelekeza kwamba kila raia ni mlinzi wa eneo lake. Atafanya practically kama alivyofanya huyu mdau, lakini atafanya hata kwa kusapoti kwa njia nyingine ile. Kwa hiyo nichukue fursa hii afande kumshukuru sana mwananchi huyu kwa kuwa amefanya kwa vitendo kile ambacho ametuonyesha leo.